Hii tarehe 27 mwezi wa kwanza 2023, kama wanasiasa, vyama vyetu vya siasa tumekaa tukatafakari juu ya taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya ZAECA kwa kipindi cha miezi minne, Septemba hadi Disemba. Kwa hivyo tukasema na sisi kama wanasiasa tuchukue nafasi hii kuja kuipitia hii taarifa na kuizungumzia taarifa hii ya ZAECA kama mkurugenzi mkuu wa ZAECA Mheshimiwa Ali alivyoitoa kwa waandishi wa habari. Kwa hivyo kama vyama vya siasa tumesema kwanza tumeitizama hii taarifa ambayo katika utekelezaji wake wa ZAECA kwa mujibu wa sheria, ZAECA sasa hivi imekuwa wanafanya kazi Zanzibar ni tofauti kabisa na ZAECA ambayo iliyokuwepo, na hii ni utashi kama Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe alivyomteua mkurugenzi mpya huwa ZAECA, na yeye mkurugenzi akabeba jukumu kama Mheshimiwa Rais alivyomuelekeza la kwamba ahakikishe anatoa taarifa ya ZAECA kila baada ya vipindi. Na bahati nzuri suala la kuzungumza na waandishi wa habari, swala hili hata Mheshimiwa Rais mwenyewe analifanya, na hili ni jambo jema kwa sababu Mheshimiwa Rais na nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi, huwa anawaita kila baada ya mwezi, anazungumza na nyinyi na nyinyi mnapata nafasi ya kumuuliza masuala yanayohusu Zanzibar. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Mwinyi, kitu anachokifanya ilikuwa inapaswa hata mawaziri na wao na makatibu wakuu waendelee na masuala kama haya ambayo wanaelezea wananchi ni mambo gani wanayafanya katika taasisi zao. Kwa hivyo Waswahili wanasema jambo zuri husemwa. Kwa hivyo sisi kama vyama vya siasa, mimi nikiwa katibu mkuu wa Demokrasia Makini na Mheshimiwa Hamadi Mohamed Ibrahim pamoja na Mheshimiwa Masudi, tukasema tuje tuizungumze hii taarifa. Ukweli ni kwamba ZAECA ndani ya miezi minne wamefanya mambo makubwa, kitu ambacho katika taarifa hii kama mlivyoipitia, kwanza wamethubutu kuchambua ripoti ya mdhibiti mkuu wa mahesabu wa Zanzibar, kitu ambacho hapo awali kilikuwa hakipo. Na bahati nzuri ndani ya ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahesabu ya Zanzibar alielezea ni wizara gani au taasisi gani ambazo zimeonekana kuna ubadhirifu au uhujumu uchumi Zanzibar. Kwa hivyo ZAECA wao walichokifanya wakaamua kwanza kuipitia ile ripoti, kuichunguza ripoti, na si kuichunguza ripoti tu, wakaenda moja kwa moja kwa watuhumiwa. Na ukweli ni kwamba bado wao hivi sasa wanaendelea kuifanyia kazi ripoti na tuhuma ambazo zimeelezwa kupitia Wizara ya Afya, na kitu ambacho na wao tayari wameshatuambia kwamba baada tu ya kukamilisha ripoti yao watawaita waandishi wa habari na watazungumza na wananchi wa Zanzibar ni nini au ni nani ambaye amepelekwa mahakamani kwa mujibu wa sheria kwa ubadhirifu huu wa uhujumu uchumi Zanzibar. Kwa hivyo hali hii, ukweli ni kwamba mkurugenzi mkuu na kikosi chake wanachokifanya ndani ya ZAECA ni swala la kupongezwa, kwa sababu ZAECA sasa hivi hata mtu wa chini anaifahamu nini ZAECA, kitu ambacho kabla ya hapa kulikuwa hakuna mambo haya. Taswira hii ambayo ZAECA wanakwenda nayo, sisi kama wanasiasa inatujenga imani kuona kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar amemteua mtu sahihi katika majukumu ya ZAECA. Kwa hiyo lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hatua aliyochukua ya kumteua mkurugenzi mkuu Mheshimiwa Ali, lakini vile vile tumpongeze Mheshimiwa Ali mkurugenzi mkuu kwa hatua ambazo wanazifanya kwa Zanzibar hii, na imani yetu kama wanasiasa, baada ya muda mchache ujao, suala la rushwa, suala la uhujumu uchumi Zanzibar litatoweka kama ZAECA wataendelea na kasi waliokuwa nayo sasa.
Ni kwamba karibu vikao 63 vilikaliwa vya kutoa elimu. Karibu vikao 63 ZAECA waliviandaa kutoa elimu kwa wafanyakazi, kwa taasisi mbalimbali na kwa wananchi kwa ujumla. Jambo hili ni jema sana, na jambo hili litaleta faida kubwa sana kwa nchi yetu la kutoa elimu. Ukitoa elimu unawafahamisha watu wajibu wao, unawafahamisha watu athari zitakazowapata kwa kutokutenda wajibu wao. Lakini ukitoa elimu utawafahamisha pia wananchi ni juhudi gani au faida gani au athari gani zinaweza kutokea watu watakapokuwa wameacha ile misingi ya utawala bora. Ndugu zangu, kikao 63 kwa kipindi cha miezi 4 ni vikao vingi sana ambavyo bila shaka vimeleta faida kubwa kabisa.
ZAECA ipo toka 2012, lakini tumeona katika kipindi cha miezi 4 kweli ZAECA ikifanya kazi. Kesi 14 imezungumzwa hapo ambazo tayari zipo mahakamani na watuhumiwa 24 wamepata dhamana, lakini 12 wamekosa dhamana kutokana na kesi zao kutokuwa na dhamana kisheria. Imezungumzwa katika ripoti hii. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa sana ZAECA wameyapata katika kipindi kifupi. Kwanza, kuwa karibu na wananchi. Sasa hivi unapotaja ZAECA, basi moja kwa moja wananchi wanajua ni chombo ambacho kinachowapigania kuhakikisha kodi yao inatumika kama vile inavyotakiwa kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa hiyo mimi napenda kuchukua nafasi hii pia na wenzangu kuwapongeza sana ZAECA, lakini pia kwa wananchi tuendelee kutoa ushirikiano mkubwa. Na vile vile nina ombi moja tu kwa ZAECA, kwa sababu wametoa ile namba yao imetajwa hapo 113, ambayo hii inafanya kazi kwa mchana tu, kwa wakati wa kazi. Kwa hiyo namba hii inatakiwa ifanye kazi masaa 24. Hilo ni ombi ambalo nalipeleka kwao. Lakini kuna jambo jingine ambalo mimi nimelipenda sana kutoka kwa hawa ZAECA, kwamba wana utaratibu kila baada ya miezi 3 watakuja na taarifa. Kama katika taarifa yao wameeleza baada ya miezi 3 watakuja kuongea na waandishi wa habari juu ya miradi ambayo yalofunguliwa katika sherehe za Mapinduzi, pia wanayafanyia uchunguzi. Nafikiri tutakuja kupata ripoti yao. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana na nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie wawe na moyo huo huo kutupigania wananchi wa Tanzania. Asante.